Kijana jana usema ulikuwa utaniambia, nakwambia nini? Mbona hujaniambia?
Pole rafiki yangu. Yule kijana alisema alikuwa atakuongea na wewe.
Wanidanganya, mliongea mambo yenu huko alafu hajanidanganya mimi hapa. Mimi hata na jana wapi na wapi.
Ni kweli, siwezi kudanganya.
Uko serious?
Eh.
Anasema tuonane wapi?
Pale pajana.
Sawa. Basi twende tukamuone.
Kabla ya hapo twende tupitie nyumbani nikamchukulie yule mpenzi wangu Mboi zawadi.
Zawadi gani?
Twende, chenye tutakipata ndo hicho.
Na mama yako hata kuzuia?
Hayupo, ameenda kazi.
Haya basi twende.
Grace.
Abe mama.
Njoo.
Abe mama.
Kaa hapa mama. Yaani nimekuita mimi hapa kwa sababu kuna maneno nasikia kule nje. Kabla sija kukuuliza, nataka unieleze uko na mahusiano na kijana yoyote?
Kwa nini mama niuliza hivi?
Mimi nakuuliza na wewe naona unaniuliza. Nini nimekuuliza una mahusiano na kijana yoyote nje?
Hapana mama.
Unajaribu kuniambia nini? Unajaribu kunificha? Mimi juzi niliambiwa na yule rafiki yenu Sofia. Na wewe nakuona una ukimya mwingi wewe. Nataka kuniletea aibu ushike mimba hapa. Yaani mimi naonekana sijui malezi, sina akili. Unanitakia nini wewe hapa mtaani wewe? Usiniangalie hivyo Grace, nitakuza bambao. Mimi unanijua mimi sitaki upumbavu. Hebu nieleze vizuri. Mimi naongea na wewe mjinga.
Lakini hapana mama, sina mahusiano na mtu yoyote.
Grace, nitakutandika.
Mama, unamwamini mimi sina mahusiano.
Sasa mimi kwa mimi nisiamini. Kama ni umbea wake nitajua na kama ni kweli wewe Grace wewe. Kufanya kitu ambacho hujakiona maishani. Wewe. We, ambam. Grace. Grace.
Rafiki yangu, saidie na maji basi.
Ah, nikuletee.
Basi. Asante kwa maji.
Karibu.
Fanya haraka kabla mamako hajakuja kutukuta hapa.
Aya. Aya, twende.
Mtaa wa pili ni hii nyumba.
Basi gonga.
Gracie!
Abe mama.
Choo.
Naam.
Kuna mtu nagonga kule, kamfungulie.
Mambo.
Poa.
Hapa kwa kina Homeboy.
Eh. Karibuni ndani. Karibuni mketi.
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni.
Asante.
Mbona hujawapokea wenzako?
Hawa wamemuulizia Homeboy. Sasa mimi nikamwambia karibu, nimesahau.
Haya, mnatoka wapi na masahani yenu?
Mimi naitwa Anet. Nimetokea Nyali. Mimi ni rafiki yake na Homeboy. Sijui hapa ndo kwao.
Kutoka Nyali kule mpaka hapa. Umemfuata Homeboy. Huja kukosea mimi ndo mamake hapa ndo kwao na huyu mbona hapa ndo dada.
Mimi nimemletea zawadi Homeboy, yuko wapi?
Ni zawadi gani hii?
Ni sambusa.
Hebu tuone.
Zitoa wapi hizo? Sinilete balaa na mtoto wangu hapa. Umetoa wapi?
Tumezipika shule.
Oh, ni CBC?
Eh.
Oh. Ah, karibu mama.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Dada hujambo?
Sijambo kaka, karibu.
Asante. Mpajuaje hapa?
Si ulinieleza?
Mfuata nini hapa?
Kwa nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Harusi tunayo chuna. Leo ni furaha kwa mama Sidi. Shida, shida, shida zimenizidia. Shida, shida, shida zimenizidia.
Homeboy. Nini kinaendelea hapa? Mbona mimi sielewi kitu?
Mara ya kwanza nilikutana naye pale kwenye naokota machupa. Mara ya pili huko huko pia kanipatia ndizi nikawaletea. Na saa hii amfika nyumbani. Na saa hii analetea sambusa. Kikweli mimi sielewi.
Mwanangu Homeboy. Yule ni mtoto mdogo sana. Unaona? Inafaa mkomishina mapema kwa sababu mtoto yoyote wa shule ana hatia. Na hapa unaona mimi peke yangu niko na nyinyi. Usilete matatizo hapa.
Mimi sitaki matatizo ya aina yoyote. Umesikia? Utataka kuokota machupa na kuuza kutupa chakula upelekwe jela. Mimi sitaki hivyo. Sitaki mchezo wa mapenzi na watoto hapa. Nimemaliza.
Mama, hata mimi mwenyewe sielewi.
Kama chakula kimeletwa tuleni. Tumemtuma sisi. He, fungua fungua bwana.
Ona mama na baba wananitegemea.
Mama tule.
Kuleni mimi sili pilipili mimi.
Sasa hivi mama utabaki njaa.
Nimesema kuleni sili pilipili.
Dada, watu huwa wanaosha mkono. Sasa kukimbilia kula utashikwa na magonjwa.
Ona mama na baba wananitegemea.